Siku zote mawazo huja kutokana na taarifa fulani ambayo ukiwekea mkazo kidogo tu unaweza kuiona fursa kubwa sana, na hivi ndivyo vijana hawa wa Kizanzibari walivyokuja na mawazo na kuona fursa ya kuanzisha taasisi ya Zanzibar Vacation ambayo wakaweka swaga kidogo tu ikawa inasomeka Zanvacay. Yes, Zanvacay. Mwaka huu taasisi hii imeandaa jambo kubwa sana ambalo ni mkutano wa kimataifa wa vijana na utalii. Mkutano huu unatarajiwa kufanyika visiwani Zanzibar kwa siku 5 ambao utakutanisha wadau mbalimbali kutoka mataifa tofauti. Utasindikizwa pia na matukio mbalimbali ikiwemo kujua tamaduni za Zanzibar na kutangaza utalii wa Zanzibar. Jambo kubwa ambalo limenivutia katika kuperuzi ratiba ya shughuli hii ni Gala Night. Hebu mwanzilishi mwenza tuambie, shughuli hii ambayo ni sehemu ya ratiba kubwa ya mkutano wa kimataifa wa vijana na utalii itakuwa na lengo gani hasa?
Gala Night ni shughuli ambayo tutaifanya kwa lengo la kupeana zawadi. Utakuwa ni usiku wa zawadi, usiku wa kuagana kwa viongozi ambao wapo, kwa sababu kwetu sisi shughuli itakuwa inaendelea kwa viongozi tulioalika, partners wetu, washiriki, wadhamini.
Kuagana.
Tutapeana zawadi na kuagana siku hiyo, certificate na tunzo. Kutakuwa kuna tunzo za washiriki bora wanaochangia vizuri, wanaochangia sana, lakini pia tutakuwa na hiyo kuagana. Baada ya kumaliza Gala Night, siku ya mbele yake hiyo haitakuwa ni siku ya hiyo, itakuwa ni siku ya matembezi. Tutafanya matembezi na tumetarajia kutembea vivutio vingi tofauti na kule nyuma, na hii itakuwa siku yote ni ya matembezi mpaka katika kulala. Tutakuwa tunafanya utalii ule wa camping, wa kambi, kulala katika tent na kuweza wale watalii wetu ku experience camping life au camping tourism ambayo Zanzibar tunaitambulisha sasa hivi kwa kasi, kwa sababu ilikuwa haipo nyuma. Kwa hiyo vijana tumeamka na kusema acha tulieke hili kwa ajili ya kuwapa experience watu wa vijana wa Zanzibar na wale wanaotoka mataifa mengine.
Kwa nini kwa misimu hii miwili sasa? Kwa nini Unguja tu na tujaenda Pemba? Pemba kuna vivutio vingi, kuna Ngezi, kuna msitu mkuu, sijui kuna Kiuyu. Nimeenda pia, nimetembea sasa hivi kuna mapango mengi sana kule ambapo unaweza ukapata nafasi ya tunasema kuexplore hicho kitu ambacho nyinyi mmekiintroduce na ni kizuri.
Hii program kwanza iko inclusive, tunashirikisha watu wa aina wote. Kwanza tutakuwa mpaka na wenzetu ambao wako na ulemavu tofauti. Tutakuwa nao vijana ambao hawa ushiriki wao utakuwa ni wakuja tu wa kualikwa. Lakini kwa upande wa Pemba tutakuwa tuna vijana wawakilishi kutoka Pemba watakuweko katika huu mkutano wetu. Kwa nini tumefanya Unguja kwanza? Kwa sababu kwanza Unguja ni utambulisho mkubwa wa Zanzibar. Kuna watu kuambia Zanzibar wanakuja hapa moja kwa moja, hawakuulizi niende Pemba ama Unguja, kwa sababu ni utambulisho wenyewe ni hapa na mji mkuu uko hapa. Lakini tuna nia ya kuweza kufanya Pemba pia kwa miaka hii inayokuja. Nia hiyo ipo, na kwa sababu tayari tukishakuwa tumefanya hapa, tumebakiza kule, itabidi na sisi hatuna budi twende tukafanye mikutano ya mara nyingine ifanyike Pemba.
Mwambie anayetutazama sasa hivi anafanyaje hizo application, anaingiaje na nini, kama mna website, mna namna ya kuwapata na kila kitu kiende vizuri.
Kwetu sisi tuko na mfumo wa kufanya application ni mfumo wa njia ya zile forms. Sisi tunatumia Microsoft Form, iko sawa sawa na Google Form, ambapo fomu hiyo inapatikanika katika mitandao ya kijamii. Instagram ataandika Zanvacay, akienda kwenye biography yetu ya Instagram, ukurasa wetu pale mwanzo, ataikuta form imeandikwa application for Zanzibar International Youth Tourism Summit 2023. Kuna kialama cha mkono kinaonyesha chini, hapo ndipo ilipo link ya application. Atafungua hiyo, atabofya hiyo link, ataingia moja kwa moja ku apply. Facebook ataingia ukurasa wetu umeandikwa Zanvacay Partnership, pia ataikuta link, ataweza kufanya application. Lakini website yetu ni zanvacay.com.
Ataweza kufanya hivyo. Akipata usumbufu wa kufanya maombi kupitia hizo kurasa za kijamii, anaweza kutafuta kwa simu moja kwa moja na tukaweza tukamwelekeza kwa njia ya WhatsApp kwa namba ya 0772 42 69 72.
Rejea tena.
0772 42 69 72. Hiyo atanikuta mimi mwenyewe kwa sababu mimi niko katika kamati ya mawasiliano, Head of Communications Committee. Nitamwelekeza namna ya kufanya maombi moja kwa moja, lakini pia ningewaomba sana Wazanzibari na Watanzania kiujumla wasiogope kufanya haya maombi, waombe, na kwa sababu hili jambo ni kwa ajili yao, sio watu wageni tu wale wa nje, ni la kimataifa. Tumewaita vijana wenzetu wa nje ili kuweza kuunganisha ule uzoefu, experience, kuweza kujifunza wao wameendelea namna gani na sisi tunatakiwa nini tufanye, na wao kujifunza kupitia kwetu, na kwa lengo la wao kuja kutembea Zanzibar pia. Na wadau pamoja na wadhamini pia tunawakaribisha, tunaendelea kupokea. Ni fursa kubwa sana kujitangaza. Kwa taarifa tu, tuko na ushirika na African Tourism Board ATB. Hii ni bodi ya utalii Afrika nzima. Mlezi wetu ni president wa hii bodi ya utalii ya Afrika nzima ambaye anaitwa Mr. Cuthbert. Kwa hiyo yeye ndio mlezi wetu, na jana tu tulikuwa tuna kikao naye cha online. Lakini pia tuko na mshauri wetu Mr. Rahim Balo ambaye huyu ni mwenyekiti wa kamisheni ya utalii Zanzibar, lakini pia kwa kule Zanzibar Investors ile ZATI. Kwa hiyo tuko na serikali inaipa nguvu hichi kitu kwa sababu ni kitu kizuri. Kwa hiyo tungeomba wadau wa maendeleo, wadhamini waje pia na wao kuweza kushirikiana na sisi, na wanaweza kutafuta kwa hiyo namba ya simu 0772 42 69 72, lakini pia wanaweza kutafuta katika kurasa zetu zozote za mitandao ya kijamii, lakini pia wanaweza kutafuta kwa email yetu ambayo tunaitumia kwa ajili ya hii mkutano ambayo ni ziyts@zanvacay.com. Wanaweza kutafuta hiyo au communications@zanvacay.com. Hizo ni email ambazo tunatumia kwa ajili ya mawasiliano ya kitaasisi.
Namna hiyo tumezungumza hapa na mmoja ya mwanzilishi mwenza wa taasisi ya Zanvacay ambayo inahusika na masuala mazima ya utalii, imewakutanisha vijana wanaharakati ambao wao kimsingi wamekuwa na mengi zaidi hususan kwenye tamasha, kuandaa matamasha, lakini sasa hivi wanaendeleza mwendelezo wao wa kuandaa mikutano mbalimbali ikiwemo huu mkutano wa kimataifa ambao unatarajiwa kufanyika hivi karibuni. Ametueleza taratibu, ametupa pia namna ambavyo tunaweza tukafanya vitu vizuri. Hii ni Sajuki Online TV, tutaendelea kuwa pamoja, tutaendelea kukupa marejeo ya vitu mbalimbali ambavyo viko katika jamii yako wewe mtazamaji unapaswa uvifahamu. Endelea kusubscribe. Mimi ni Johnson Daba, kwa heri kwa sasa.